Mechi bora ya msimu, sio kama sio mechi bora, ni moja kati ya mechi bora ya msimu. Sasa tuwaite wale ambao wanapenda kufananisha, manake nikuite ni kufananisha. Mechi ya Azam na Simba inatajwa kama ni marafiki kwa sababu watu wanataka kusawazisha, wanataka kuequalize. Sasa niwaalike wote waje waniambie, iwe ni mechi dhidi ya wale mashosti zao katika mazingira kama ya leo ya kupigania ubingwa, wangeweza kutupa mechi bora kama hii? Yaani ndio swali ambalo nawapelekea wao dhidi ya mashosti zao kwenye mazingira kama ya leo, wanaweza wakatupa mechi bora kama ya leo? Ni swali ambalo hawezi kutujibu. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ambaye amefika kiwanjani leo yuko satisfied na ubora ambao umeonyeshwa. Feisal Salum Fei Toto, namba 10 bora zaidi nchi hii, mmeweza kuona kile kibao ambacho kimezalisha bao la kusawazisha. Kabla ya ile pasi, messages zilikuwa nyingi sana. Oh, Feisal hiki, Feisal hiki, mbona kama anacheza chini ya kiwango, lakini watu hawaangalii mpira. Pasi kabla ya pasi ya mwisho ya Nado kwenye bao la kwanza ambalo amefunga Gibril Sillah, kapiga Feisal. Pasi ya bao la pili, bao la kusawazisha, kapiga Feisal. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ambaye amekuja kiwanjani yuko satisfied na mpira ambao umechezwa.
Kwa hiki ambacho kimetokea, nadhani inaweza ikawawia ugumu katika mbio za ubingwa Simba msimu huu.
Wamevutwa shati lakini ni aina ya mechi ambayo kwenye mipangilio ya Simba wakiangalia ni mechi ambayo huwezi kuweka 100% unakwenda kushinda. Ni kama mechi ile ya Yanga na JKT kwa mfano, nafikiri JKT Yanga hawezi kuweka kwa 100% kama wanaenda kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mbio za ubingwa bado, kwa sababu iko mechi ya Azam na Yanga pia, si ndio? Inakuja. Ni aina ya mechi ambayo Yanga wanajua kama ni mechi ngumu. Yanga wanaweza kupoteza au wakapata matokeo kama ya leo. Kwa hiyo mbio za ubingwa bado ziko mbichi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wakionekana kumzomea mwamuzi Ahmed Arajiga katika baadhi ya maamuzi. Kwa wewe unamuonaje mwamuzi wa mchezo?
Na nafikiri ni pressure ambayo nilikuwa naitegemea, kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza Arajiga anasimama kati kwenye mechi ya Simba. Tulishazungumza sana, amesimama mfululizo kwenye mechi tano za Yanga, tuliandika, tulisema, si ndio? Sometimes wao walikuwa wanachukulia negative, lakini sisi ndio tulikuwa tunawasaidia. Tulikuwa tunazungumza na kamati ya waamuzi, sio kwamba sio afya kwa mwamuzi mmoja kupewa mechi moja za timu moja. So nafikiri kamati ya waamuzi wamesikia leo, wamempa Arajiga. Kuna mistakes za kibinadamu zimetokea, lakini nafikiri ukimfanyia overall analysis, nafikiri alikuwa na kiwango kizuri.